Kuna baadhi ya watu wanapendekeza kwamba uwepo mjadala wa kitaifa kuhusu kwa nini wanataaluma wengi wanafeli mitihani yao ya kuwaingiza kazini, kwa kitaalamu wanasema professional body test, mitihani ambayo kabla hujaanza kuitumikia taaluma, taaluma nyingi zimekuwa na utaratibu wa kuifanya. Hauwi wakili mpaka ufaulu mtihani baada ya kufanya yale mafunzo kwa vitendo, lakini pia hauwi daktari mpaka ufanye ule mtihani wa madaktari. Iko hivyo pia kwa wauguzi na hata kada nyingine nyingi. Lakini takwimu ambazo zimekuwepo za hivi karibuni zinaonyesha kwamba idadi kubwa, sio tu idadi kubwa, idadi kubwa sana ya hawa wanataaluma wanafeli, na kumekuwepo na mijadala kwanza mingine ikilenga umuhimu wa hii mitihani, lakini pia mingine ikijikita hapo hapo kwamba kwa nini wengi wanafaulu, kwa nini wengi wanafeli. Na hili jambo serikali mara kadhaa imekuwa ikiingilia kati. Tumeshuhudia tume zikiundwa, kamati zikiundwa kuchunguza kwamba kwa nini mambo haya yanatokea. Sasa sisi hatusubiri pengine huo mjadala wa kitaifa uandaliwe, tunauanzia hapa kwa kukutanisha na wadau muhimu katika maeneo haya ambao nadhani mawazo yao yatakuwa na mchango mkubwa pengine kurekebisha kile ambacho kinaonekana kimepungua, ambacho kinafanya hali kama hii iendelee kuwepo. Je, ni ubora wa elimu inayotolewa ama ni umakini wa wale ambao wanafanya mitihani yenyewe? Tunaye hapa Dr. Deusdedit Ndilanha ambaye ni rais wa Chama cha Madaktari nchini Tanzania, MAT. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Lakini vile vile tunaye Stephen Brown Mwakilulele ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Wauguzi ambaye pia ni mkufunzi wa chuo cha afya Kibaha. Karibu sana.
Asante sana.
Na kwa njia ya mtandao pia tutakuwa naye Kasim Ititi, wakili, ambaye tutazungumza naye pia katika eneo hili la mawakili, nao kumekuwa na shida kubwa. Yeye ilikuwaje, aliwezaje kuwa wakili? Manake kuwa wakili bana imekuwa changamoto kubwa. Ukuta wanafunzi wanaofanya mtihani wanaweza wakawa zaidi ya 100, lakini unasikia 26 tu ndio wamefaulu na wanakwenda kuapishwa kwa mawakili, na hiko hivyo hivyo kwa madaktari, kwa wauguzi na kwa wengine. Sasa kwanza tuanze na hii mitihani ina umuhimu. Tunamwandaa mtaalamu kwa miaka 4, 3, 5, alafu tunakwenda kuamua mustakabali wake wa kuingia kwenye hiyo taaluma kwa kumfanyisha mtihani wa siku moja. Daktari, kwako wewe unaona hii mitihani ina umuhimu kiasi gani?
Asante Goodluck. Hii mitihani ni muhimu sana. Na labda tu kwa upande wa madaktari tupate genesis yake kwamba kwa nini ilianza. Of course ilianza baada ya sheria ya bunge ambayo ilianzisha Baraza la Madaktari MCT ya mwaka 2017 sura namba 152 ambayo imeipa mamlaka baraza kufanyisha mitihani kwa wanataaluma kwa ajili ya kwanza kuwasajili, lakini pili, mtihani wa pili ni kwa ajili ya kuwapa leseni ya kufanya udaktari.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni mitihani miwili tofauti, mmoja wa kusajili, lakini ule wa pili ni kwa ajili ya kuwapa leseni ili sasa wakatumikie taifa. Sasa kwa nini hii mitihani ilianza? Labda ndio swali zuri sana.
Yes.
Tukiweza kulijibu hilo tutajua kwa nini hii mitihani ipo na kwa nini iendelee kuwepo. Moja ilikuwa ni kumlinda mlaji.
Yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku hizi kazi zetu tunazofanya tunalenga kumhudumia Mtanzania. Sasa lazima kuwe na means ya kuhakikisha kwamba ile huduma tunayotoa haimuaffect, haimuathiri Tanzania. Sasa kuna vitu vilitokea hapa katikati, tuliona kama moja, kulikuwa na ongezeko kubwa sana la vyuo ambavyo vinafundisha udaktari, na ukaona kama tuna tofauti ya namna tunavyofundisha.
Yes.
Yaani daktari anayefundishwa mfano Muhimbili atakuwa tofauti na namna ambayo atafundishwa Kairuki, atakuwa tofauti na KCMC na vyuo vingine. Kwa sasa kama nchi wasema mbona tuna hii diversity, yani kwamba ile training pattern yetu iko na changamoto, na bahati mbaya sana hatuna mtaalamu mmoja wa kufundisha.
Kwamba kila chuo kinakuwa na mtaala wake wa kufundishia, lakini mwisho wa siku tunalenga kumtengeneza daktari ambaye anaenda kumhudumia Mtanzania. Hilo moja. Kwa hiyo kuna hiyo utofauti wa namna tunavyofundishwa. Lakini la pili ilikuwa ni ongezeko la wanafunzi ambao wanatoka nje, ambao sisi ambao tuko kwenye field tuliona kuna maeneo nafikiri kuna competence fulani fulani walikuwa hawanazo. Tukasema sasa hawa, kwa sababu tutapomsajili daktari alafu anaingia kwenye utarajali, basically anaenda kumgusa binadamu, na hii ni taaluma adimu, kwamba huhitaji kufanya makosa, huhitaji kujaribu.
Nyeti.
Kwa tukasema lazima tuwe na namna ambayo tutajiridhisha kwamba hizi competence ambazo wamezipata wakiwa chuoni, je, zinawatosha kuwaruhusu sasa kwenda kugusa wagonjwa?
Yes.
Sasa ukasema okay, tukiwa test tu waliotoka nje watasema bwana nyinyi mnatuonea bwana.
Yeah.
Lazima tuwatesti wote sasa kutoka vyuo vyote vya ndani na vya nje. Of course, kwa mfano nchi za wenzetu kama Kenya. Kenya wenyewe wanawafanyisha mtihani wale wale wa training nje. Wale wa ndani no problem. Lakini la msingi sana ilikuwa ni namna ambavyo hawa madaktari wanaingia kwenye training institute.
Yeah.
Tuliona kama wengi walikuwa hawana vile vigezo, vile vigezo ambavyo vinamwezesha huyu daktari kusoma ndani hana, anatafuta some means, anaenda kusoma nje. Na for your own information, kuna ambao hata walisoma historia, anaenda nje anasoma, anarudi huku ni daktari.
Yes.
Sasa najiuliza hii foundation ambayo sisi tunafikiri anatakiwa kuwa nayo kwa maana ya masomo ya science, huyu hana, amewezaje kusoma huyu daktari? Kwa hiyo lazima tuwe na namna kama chujio la kumchuja kuona kwamba yes, tumruhusu akagusa wagonjwa au tusimruhusu. Na kuna sababu nyingine maybe naweza nikaja nikizieleza baadaye. Kwa hiyo haya yote yaliwekwa sasa kama check point kwamba sasa huyu kabla hajaingia lazima tumwekee mtihani.
Sawa sawa. Na kwa wauguzi ilikuwaje kukawa na mtihani?
Naam.
Utaratibu huo.
Aha. Kama msemaji aliyotoka kuzungumza mara ya kwanza ndugu daktari hapa, haina tofauti sana kwenye taaluma za afya. Wote mwisho wa siku tunasema wanakwenda kugusa wagonjwa, manake usalama wa mgonjwa ni kitu cha msingi. Kwenye baraza la uuguzi ambao ndo TNMC, Tanzania Nursing and Midwife Councils, mwaka 2010 bungeni kama sheria kama ililipa mamlaka la kuhakikisha kwamba mtu kabla hajafika kwenye kupractice uuguzi na hajapata leseni ni lazima apimwe competence yake ya kile alichokuwa amekifundisha chuoni.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hiyo ni sheria ya mwaka 2010. Kwa hiyo genesis yetu na sisi ilikuwa imeanzia hapo, ambapo sasa tunaona uratibu wa kuanzisha sasa mitihani na kuanza kufanyika na kuwachuja wanafunzi mwaka 2015 walianza kwa level ya diploma, lakini 20 wakaanza kwa level ya watu wenye shahada.
Yes.
Kwa kuanzia hapo tunakwenda. Na nia na lengo ni ile ile, kama unahakikisha huyu muuguzi anakwenda kumhudumia ambao ni client tunasema, ambao ni mgonjwa. Kwa kabla hajatoa ile huduma yake tunaangalia je, ana uwezo wa kutokusababisha madhara au kuepuka hizi negligence zozote ambazo zitapelekea uhai wa mgonjwa, kuhatarisha uhai wa mgonjwa. Kwa sababu tunasema kwenye mambo ya afya tunasema kwamba binadamu sio chuma.
Yes.
Na kama sio chuma maana yake when you make the mistake unaweza ukampelekea mtu kwenye disability au akapoteza maisha. Na kwa sababu hiyo hatufanyi majaribio. Na ndio maana utaona assessment hata ukienda kwenye level ya vyuo huko. Sisi ukiuliza swali hutakiwi kukisia. Kwa sababu kukisia hupewi kosa tu, unatakiwa upewe negative.
Yes.
Maana yake unaenda ku harm the life of somebody.
Hauna uhakika.
Sasa tunaanza kuandaa attitude kuanzia chuoni. Kwa maana kwamba tunakuandaa kujua kama hatukisii. Hapa tunafanya kazi ya kurescue life, lakini kusababisha afya ya mtu kuweza kuimarika na sio sehemu ya majaribio. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ndio maana tunasema hii mitihani inaonekana ni chujio ambalo ni bora na ni sahihi kabisa la kufanya kuweka demarcation kati ya aliyefunzwa sasa ana competence kwenda kuziapply kwa mgonjwa.
Na hawa watu wana nafasi ngapi za kurudia? Kama akifeli mara ya kwanza ana nafasi ya kurudia mara ngapi? Daktari, kwa mfano kwa nyinyi madaktari.
Kwetu utaratibu kwa kanuni ambazo tunazitumia imesema vizuri kabisa. Kwa mfano ule mtihani wa kwanza tunampa nafasi kufanya mara ya kwanza, akifeli tunampa nafasi tena ya kufanya mara ya pili, na akifeli kuna nafasi mara ya tatu.
Yes.
Sasa akifeli mara ya tatu, Kuna namna tunamshauri, kanuni haijasema weje, lakini tuna namna tunamshauri, kwa tunafikiri competence fulani fulani hauna, unaonaje ukienda kujiattach labda kwenye training institute au kwenye hospitali ambazo zinafanya internship kwa kipindi fulani, ukapata hizo competence, halafu sasa ukaja kufanya mtihani.
Mara ya nne sasa.
Yes. Kwa hiyo haina limit kwamba utafanya mara ngapi mara.
Haina limit. Okay.
Of course tuna review hizo kanuni tuone namna ambavyo tutakuwa tunaenda.
Yes, Steven, na hivyo hivyo kwa hivyo kwa
Haina tofauti kubwa, lakini tunaamini mtu kama alikuwa amefundishwa na akapita kwenye hizi hatua tano, kwa sababu ili umuandae muuguzi tunaamini lazima umpitishe kwenye hatua tano.
haina tofauti, yeah. Yeah.
Hatua ya kwanza unampa knowledge, ufahamu na maarifa ya kawaida.
Yeah.
Hatua ya pili unamuingiza kwenye skills. Skills maana yake apply haya maarifa aliyopata kwa njia ya vitendo. Lakini hatua ya tatu hawe na uwezo wa kufanya decision kwa mgonjwa. Kwamba huyu mgonjwa analalamika maumivu, lakini at the same time anavuja damu. Kipi kinatakiwa kianze, kipi kinatakiwa kifuate, lakini yote yanatakiwa yaende pamoja. Tunasema hapo unafanya decision making. Hatua ya nne tunategemea huyu muuguzi kama amepikwa vizuri hawezi kuwa exposed kwenye neno ni simulation. Simulation kwa maana ya kwamba anawekwa kwenye mazingira kama ya kumhudumia mgonjwa, kama yaliyopo hospitalini, alafu aweze kutengeneza teamwork na wenzake na kuweza kumhudumia mgonjwa kabla hajamfikia mgonjwa. Alafu hatua ya tano sasa tunamuexpose clinicals. Kwa hiyo hatutarajii huyu mtu kama alikuwa amepitishwa kwenye hatua hizi 4 5, akafeli mtihani kwa mara ya kwanza, akafeli kwa mara ya pili, akawa na courage ya kufanya kwa mtihani mara ya tatu. Maanake moja kwa moja huyu mtu haja qualify. Sasa tunarudi kwamba hawa waliompika ni watu gani na ni vyuo gani vina wataalamu gani. Kwa hiyo mtu aliyempika mara ya kwanza atateleza kibinadamu, lakini mara ya pili wanafanya vizuri.
Na kuendelea. Sawa, pamoja na kada ya afya kama ambavyo tuligusia awali, kada ya sheria pia ni miongoni mwa kada ambazo zinafanya mitihani kama hii, na tunaungana na wakili Kasim Ititi kufahamu kwa upande huo mambo yakoje. Kasim, habari za hapo ulipo na karibu. Tulikushaanza mjadala hapa na ni vyema pia kusikia kwa upande wa mawakili kwa nini kumekuwa na umuhimu wa mitihani hii kufanyika.
Asante sana. Kwa upande wa mawakili kuna sababu kadha wa kadha, na hii ya kufanya mitihani ilianza 2007, lakini kabla ya hapo kulikuwa na mitihani ambayo ilikuwa haihusishi wanafunzi au watahiniwa kuingia darasani, isipokuwa walikuwa wanafanya internship. Lakini baada ya hapo ili kupitia sheria ya Law School of Tanzania Act ndio ilileta sasa wanafunzi kuingia darasani na kufanya hiyo mitihani. Lakini hoja ya msingi ni kwamba ni kwa nini wanafunzi wanafeli sana hii mitihani. Mi nadhani kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea kufeli. Lakini kabla sijaenda mbali, kwa mujibu wa Law School of Tanzania, wanaofeli ni wale ambao wanashindwa kabisa, wanao dispo, kwa maana ya kwamba kushindwa kuendelea na masomo. Lakini kwa wale ambao wanashindwa kufaulu kwa first sitting, wao haiangalii kama ni kufeli. Lakini kikubwa sana naona ni kwamba walikotoka sana wanakuwa wamejikita kwenye nadharia, lakini unapokuja kwenye Law School of Tanzania inakuwa ni vitendo zaidi. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambayo inakuwa ni changamoto kwa wanafunzi wengi.
Lakini
Hiyo ni
Ndio.
sababu ya kwanza. Ndio.
Ndio, endelea.
Kwa mfano mwanafunzi anapokuwa chuo kikuu undergraduate, yeye anafundishwa nadharia, akifika pale anafundishwa kwa vitendo. Sasa nadharia ni jambo moja na vitendo ni jambo jingine. Kwa hiyo katika kucope na mafunzo kwa vitendo, wengi wanachelewa kuadapt yale mazingira. Na Law School of Tanzania muda ni miezi 6 darasani, lakini miezi 6 field. Kwa hiyo hiyo kwangu naona pia imekuwa ni changamoto kwa wanafunzi wengine. La pili naona ni social and economic factors, kwa maana ya mazingira ya kujifunzia.
Lakini pia hali ya kifedha. Kwa mfano unakuta mwanafunzi kutokana na hali ya kifedha anaishi mbali, akifika chuo anakuwa amechoka, lakini pia hakuna mikopo ambayo inatolewa na boards kwa wanafunzi hawa wa law school. Na ili mwanafunzi bodi, ili mwanafunzi aweze kupata mkopo ni yule ambaye alikuwa amedhaminiwa amepata mkopo undergraduate. Kwa yule ambaye alikuwa hajapata hawezi akapata mkopo kwa level ya Law School of Tanzania. Lakini pia sababu nyingine ambayo mimi naiona ni poor teaching facilities. Kwa mfano Law School of Tanzania unaweza kukuta kwamba darasa moja lina wanafunzi takriban 300 mpaka 400 mathalan, lakini kwa huo ukubwa wanatumia speaker. Kwa hao wanafunzi kwa mfano wale wa mwisho kabisa kule, usikivu wake kwa maoni yangu unakuwa ni hafifu sana. Kwa ni vitu ambavyo vinapaswa kuangaliwa. Tukija pia vitu vingine, kwa maana learning material, library ni sehemu ambazo pia hazina vitabu vya kutosha ambao vinaendana na mitaala ya sasa hivi. Pia hiyo imekuwa ni changamoto ambayo inachangia hawa wanafunzi kufeli.
Naam, tutarejea kwako.
Lakini sawa sawa.
Ndiyo wakili. Naam, tutarejea kwako pia kusikia mengi zaidi pamoja na mapendekezo ambayo umekuwa ukiyatoa katika hilo hilo la sababu. Bila shaka mmetuelezea umuhimu wa kufanyika kwa huu mtihani na nia ikiwa ni njema kabisa, lakini shida inaonekana hasa katika ufaulu. Wale ambao wanafaulu idadi inakuwa ni ndogo, wakati mwingine kulingana na tofauti na matarajio. Nini ambacho kinasababisha idadi hii kubwa ya watu kufeli katika kada mfano ya sayansi? Daktari Dr. Deus.
Yes, asante. Kwanza toka tumeanza kufanyisha mitihani hii kwa kada ya udaktari walikuwa wakifaulu, sio kwa 100%, lakini walikuwa wanafaulu kwa asilimia nzuri tu, na kelele zilikuja kuwa nyingi sana baada ya kuna batch fulani watarajali ambao haikufanya vizuri sana, nafikiri it was less than 50%. Na hiyo kulikuwa na sababu kwa nini kulikuwa na hiyo failure rate. Mwanzoni hapa nimesema tuna mitihani miwili. Kuna mtihani wa kabla ya utarajali na kuna mtihani wa baada ya utarajali. Sasa kwa kanuni na sheria hii mitihani haitakiwi kuchanganywa. Unatakiwa ufaulu mtihani wa kabla ya utarajali, unaingia kufanya utarajali.
Kwa
Ukimaliza unafanya mtihani wa baada ya utarajali na unatakiwa kufaulu. Sasa hapo katikati nafikiri kuna maamuzi yalifanyika, akasema kwamba huu mtihani wa kabla uwe ni sehemu ya ule mtihani wa mwisho wa mwingine huu baada ya utarajali.
wa baada.
Na kwa kanuni ikasema kwamba lazima i contribute 50% ya final score ya ule mtihani wa yes.
Kwa ni kama ulifanywa mmoja.
Sasa hapo ndo shida ilipoanzia, kwa sababu hii group la watarajali, wale ambao waliruhusiwa kwenda kufanya internship hawakuwa wamefaulu, hawakuwa wamefikia kigezo cha kuruhusiwa kwenda kufanya mtihani, lakini wanasema hiki walichopata waende nacho, tutakuja kukitumia baadaye. Sasa mfano ni mzuri, mwanafunzi amepata let's say 30%. Ukiconvert hiyo kuwa ni ngapi ya 50 ili kwa sababu ina contribute 50% ni 15.
Hiyo ni 15 ya 50.
Unamaanisha kwamba atakapokuja kufanya ule mtihani wa pili anatakiwa apate max 90 and above, ambao ukiconvert utakuja kujumlisha ndo atapata 50 na kuendelea mbele. Sasa ni ngumu sana kwa nature ya mitihani yetu kupata wanafunzi wanapata 90%, unaweza kumpata mmoja wawili. Sasa hapo ndo shida ilipotokea.
Wachache.
Kwa hiyo hawa ilikuwa ni group la watu ambao hawakufanya vizuri kwenye mtihani wa kwanza, sasa ambao ilikuja kucontribute kwenye mtihani wa pili.
Okay.
Mwisho wa siku ikaleta hiyo kesi na tukaona hii failure rate ambayo tu ilileta chaos mpaka ikaleta na tume na nini. Lakini toka tumeanza walikuwa wanafaulu except hili group dogo hili.
Na hii mitihani inaandaliwa na Chama cha Madaktari.
Lakini baada ya hapo
Hii mitihani inaandaliwa na baraza la madaktari. Kuna tofauti kati ya baraza la madaktari MCT ambayo Hii ni regulatory board ambayo ni chombo cha serikali. Chama cha madaktari ni taasisi isiyo ya kiserikali. Of course ni sehemu ya baraza.
Ni kama trade union hivi.
Yes. No, not trade. Tuna trade union, lakini sisi, this is a professional association.
Professional association. Professional association.
Yes. Sasa hii mitihani inaandaliwa na baraza la madaktari. Kwa sheria kabisa.
Na ndio iko hivyo hivyo pia kwa ndugu zetu wauguzi na wakunga.
Wauguzi.
Ya hakuna tofauti kubwa, ipo hivyo. Lakini kama swali lilivyozungumza hapa, changamoto inaonekana siku hizi aidha ufaulu unakuwa sio mkubwa sana kama matarajio ya wengi. Sasa kama alikuwa amezungumza mwenzangu kwamba mwanzoni mitihani ya leseni sio kama ni mipya, lakini kwa ajenda ya kwa nini mass failure kwenye uuguzi imeanza kuonekana mwaka jana.
Yeah.
Hii mitihani ya currently ambayo alifanya mwezi wa 9, majibu yakatoka mwezi wa pili kama nimeweka data sahihi. Hii ndio ilionekana asilimia 49 wamepass, lakini more than 50% wamefeli huo mtihani.
Na sababu ni zipi?
Na sababu ukifuatilia, kuna sababu ambazo ziko very open, na kama chama inadhani kwa kuziona na kwa utafiti hizo inawezekana zika contribute ukiachana na zingine ambazo labda naweza nisizitaje kwa hapa. Lakini sababu kuu ni kwamba saizi ongezeko la wanafunzi limekuwa ni kubwa sana. Lakini unapofanya ongezeko la wanafunzi au wauguzi ambao tunatarajia au wanafunzi wauguzi ambao tunatarajia waje kuwa wauguzi baadaye, ongezeko likiwa kubwa, maana yake mazingira ya kuwafundishia pia na pia yanatakiwa yaimarishwe na yawekwe kwenye ubora zaidi. Sasa utakuta mwanafunzi huyu ambao nikasema anampitisha kwenye hatua 5, anatakiwa aingie skill lab. Skill lab hazijaongezwa, bado ni changamoto. Kwa hiyo tunatarajia huyu akishapata knowledge, anaiconvert hii knowledge kwenda kwenye maarifa, atatakiwa ajifunze skill lab ili acquire knowledge I own. Yaani asiwe ni mtu wa kuclaim, anakuwa na own, anakuwa ni part and parcel ya maisha yake anapokuwa anamhudumia mgonjwa. Kwa hiyo kikosekana hicho, manake mwanafunzi anakuwa ame lose gap la kukamilisha ile hatua ya mafunzo. Lakini kingine ni kwamba idadi ya wataalamu bado tunaona ajira pia ni changamoto. Idadi ya wakufunzi ambao ni qualified, sababu unaweza kuwa mkufunzi ndio, lakini are you qualified katika hatua za kumpitisha mwanafunzi mpaka afaulu mazingira yote? Ni hiyo. Lakini idadi ni kubwa, lakini pia hospitali za kuwafundishia hao wanafunzi bado tunasema inayo hospitali ambazo tunasema zinaweza zikakidhi vigezo vya kuweza kuwaacquire wanafunzi na kuwapa maarifa yanayostahili kulingana na kumgusa mgonjwa na kuweza kumhudumia katika huduma za kiuguzi, manake bado ni chache. Watumishi bado ni wachache. Kwa hiyo mwanafunzi utaona anapita kwenye crisis ambayo ina changamoto kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku end product wanaopata ni wale katika vyuo ambao vinakuwa vimekizi hivi vigezo, kwa sababu simaanishi kila chuo kinapitia haya ambayo nayazungumza, lakini kuna vyuo kwa sababu inakuwa kama sasa hivi vitu vya kuandaa wataalamu hatutaki tufanye as a business as usual. Kwa hiyo hichi kinatakiwa kifanyike katika misingi ya kitaaluma katika kuandaa watu. Kwa vile vyuo ambao vina base kwenye hizi ambazo navizungumzia huwa mara nyingi wanafanya vizuri. Na hata ukifanya statistics utagundua chuo X, Z na K they performed well. Na waliajiriwa idadi ambao very equipped, walifundishwa na ambao clinical instructors ambao ni na walimu ambao they have the ABC of how to prepare the student mpaka awe muuguzi, lakini pia wako karibu na hospitali ambayo wanapata mafunzo. Sasa leo hii chuo kiko labda hapa, lakini unakuta labda mwanafunzi ili aende kujifunza hospitali anahitaji kutembea more than 1 hour kwenda kujifunza.
Yes.
Wakati kuna huyu mwanafunzi akiwa very close to the patient, karibu na hospitali muda mrefu. Kwa hiyo katika hivyo vyuo actually tunategemea output itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kwenye mazingira haya ndio maana tunashirikiana na chama pamoja na baraza ambalo linasimamia ni tunasema supervisory authority ambalo linasimamia sasa hii uuguzi kwa ujumla, kuhakikisha haya mambo yanafuatiliwa. Mtu anayeanzisha chuo basi aangaliwe vigezo, anakizi idadi inayochukuliwa kwenye vyuo, hicho chuo kina capacity ya kuwahold hao wauguzi na kuwafundisha na kuwa wataalamu. Kwa hiyo lakini pia wale entry qualifications tulishasema unayeajiriwa kuja kwenda kusomea uuguzi, maanake anakidhi vigezo, amefaulu physics vizuri, chemistry vizuri, biology vizuri, ana added advantage ya mathematics na English vizuri, ili aingie, kwa sababu mtaala unasema huyu mtu ili aweze kucope na akawa muuguzi awe na uwezo wa kuacquire C, at least C kwenda juu. Sasa labda ukamchukua, kuna vyuo unaweza kutoa wanachukua D kwa sababu kigezo kwa sheria saizi inaruhusu kuchukua D kwenda above, anaweza kasomea diploma na kuendelea.
Yes.
Sasa ukimhaya huyu mtu, lakini mtaalamu ule mtaala umeandaliwa kumfuma mtu ambaye anaweza kaa na capacity ya kuanzia C kwa masomo ya science kwenda juu.
Yes.
Kwa hiyo utakuta ni kama mnapishana. Kwa hiyo inabidi walimu watumie effort kubwa kumwandaa huyu mtu.
Kama hakuna effort kubwa, actually mtu atafail. Kwa hiyo ndio tunaendelea kuishauri serikali lakini na baraza kusimamia haya ambao pia mara nyingi chama ambao ndo sauti ya taaluma, tunajaribu kutoa ushauri baada ya kufanya research zetu ili kusudi tutengeneze wauguzi walio bora kwa maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania.
Yeah.
Dr. Deus, awali kabla hujaongezea uligusia kuhusiana na mitihani hii kwa wakati fulani kubadilishiwa utaratibu. Vipi, ulirejea kama ulivyokuwa kabla ama bado unaendelea ule ambao ni kama mitihani hiyo miwili imefanywa mmoja?
Haujarejea kwenye ule utaratibu wa kwanza. Hata baada ya ile tume iliyoundwa ilishauri kwamba hii mitihani isiunganishwe, lakini nafikiri hayo maamuzi bado kuna mashauriano yanaendelea, bado haujafanyika
Kwa hali bado haijatengamaa ama kurejea kama ilivyokuwa awali.
Lakini wewe binafsi unaunga mkono hilo la kwamba kabla ya kwenda kwenye utarajali wafanye mtihani wa kwake unaojitegemea, alafu baada ya kumaliza utarajali wafanye mtihani sasa wa kuwaingiza kazini, sio?
kimsingi. Yes. Perfect. Mimi naunga mkono kwa 100% kabisa.
Sio kuchukua nusu huku na kunusu kuziunganisha.
Na tuna hapana, hapana, hapana. Na tuna data. Na actually ni mitihani miwili tofauti. Hii huu wa kwanza unapima knowledge. Huyu ametoka chuoni. Je, ana knowledge sasa tumruhusu akagusa wagonjwa? Huu wa pili unapima application ya hicho alichojifunza baada ya mwaka mmoja wa kuwa amegusa wagonjwa. Sasa ana uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo unaiona ni mitihani miwili tofauti. Mmoja ni wa registration, mwingine ni wa license. Lakini labda nichangie na mimi kwenye kwa nini tunapata failure rate kubwa. Kuna factor ambazo ni za chuo, kuna factor ambazo ni za mwanafunzi, lakini kuna factor ya supervisors kwenye maeneo yetu ya hospitali. Sasa kwenye vyuo huku kwanza tuna hii kutokuwa na mtaalamu mmoja. Kila mtu anajifundisha vya kwake. Na of course mwenzangu kasema hapa, na hatuna wataalamu wa kutosha. Tunakuwa na namba kubwa sana ya wanafunzi, tunashindwa kuwa supervise na hatuwezi sasa kufuata ile mitaala ambayo inatakiwa tuwafundishie. Sasa ukifanya hivyo, manake utakuta kutakuwa na idadi kubwa ya wanafunzi watamaliza elimu yao ya udaktari au uuguzi kwa ujanja ujanja, wataflip, wataingia kwenye practice, watakutana na mtihani, mtihani utakuwa kigingi, watafeli. Lakini kulikuwa na issue na kwenye hilo nafikiri kuna utaratibu unafanyika sasa hivi. Tunaenda kuwa na wanasema unified curriculum. Kunakuwa na curriculum moja kwa vyuo vyote
Kwa mitaala ni tofauti kwa vyuo vya hapa nchini.
Kwenye bachelor levels
kwenye bachelor levels. Yes, kwa hiyo chini inafanana. Kwa bachelor levels kila chuo kinakuwa na mtaala wake tofauti tofauti. Yeah. Na issue ya pili ilikuwa ni supervisors huku kwenye maeneo yetu ya hospitali na wasimamizi.
Wasimamizi.
Nafikiri tunakuwa flooded na wanafunzi. Unakuta hospitali moja inapokea wanafunzi let's say kutoka vyuo vitano.
vyuo vitatu mpaka vitano.
Huyo huyo daktari inabidi afanye round, inabidi afundishe, inabidi akafanye clinic. Na hayuko motivated kihivyo. Kwa unaona ni kama wanafunzi wakifika kule wanapita tu, wanafanya utalii, muda wao wa kuondoka ukifika wanaondoka. Kile kitu ambacho tulikuwa tunataraji wakipate wanapokuwa wameenda wodini wakutana na msimamizi hawakipati. Kwa hiyo ni eneo moja ambao na sisi kama wasimamizi inabidi tujitafakari.
Umesema daktari hayuko motivated kihivyo, unamaanisha nini?
Unajua udaktari ni wito. Unatakuwa upende kufundisha. Yaani ukimwona mwanafunzi unatakuwa uone kama huyu nahitaji kumfundisha kwa sababu mimi I'm a potential patient kesho. Kesho nitaumwa, nisipomfundisha huyu jinsi ya kutibu sawa sawa, kesho mimi nikiumwa hata nitibu vile ambavyo mimi nataka kutibiwa. Sasa mazingira yetu ya kazi kidogo yanatubana. Kazi zinakuwa ni nyingi sana na changamoto ya wanafunzi. Unaona madaktari wengi wanashindwa kujigawa, nifundishe nikafanye kliniki au nifanye round. Una round ya wagonjwa 50 wodini. Kwa hiyo inabidi unafanya business round haraka haraka, unamaliza unaenda clinic.
Nikajua unazungumzia motivation ya kimaslahi labda.
Yes. Partly yes, yes.
Nilijua.
Partly yes. Lakini changamoto ni nyingi. Yes, nyingine hatuwezi kuzisema hapa labda in public, lakini changamoto zinakuwepo ambazo lazima zifanyiwe evaluation na kuona namna ambavyo sasa tunatoka. Lakini unapozungumzia ya idadi ya wataalamu kidogo na ambao hawako motivated, tunazungumzia hata walimu kutoka vyuoni hawatoshi.
Ideally tunatakiwa wale walimu ambao wanafundisha chuoni ndio wanatakiwa baada ya kufundisha wanahama na wanafunzi wanaenda wodini kwenda kuwa impart. Lakini sasa unakuta vyuo vingi havina hao walimu wa kutosha. Yes.
Sasa hebu tumsikilize Kasim Ititi. Kumekuwa na wasiwasi kwamba ikiwa hao wanafunzi wameandaliwa vizuri, kwa nini wanafeli wanapokuja kufanya mtihani wa kuingia kazini? Wengine wakawa na wasiwasi kwamba labda kuna shida kwenye maandalizi. Wewe unaona nini? Unadhani inaweza ikawa moja kati ya sababu kwamba inawezekana huku chini hawakuandaliwa vizuri?
Asante sana. Hiyo inaweza ni miongoni mwa sababu, kwa sababu kama ambavyo nimemsikiliza mzungumzaji aliyetoka kuzungumza, moja ya hivi vyuo vinatofautiana, mitaala inatofautiana, namna ambavyo mwanafunzi anaandaliwa katika chuo kimoja na chuo kingine inatofautiana. Kwa hiyo hawa wanafunzi wanapokuja law school wanakuwa wanatoka kwenye vyuo ambao vyenye historia tofauti na mazingira tofauti. Kwa hiyo hata kwenye kufaulu kuna baadhi ya vyuo ambao wanafunzi wake wanakuwa wako vizuri au wanafaulu vizuri zaidi ukilinganisha na wanafunzi wa vyuo vingine. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambayo inapelekea wanafunzi pia kufeli wakienda law school.
Sasa na katika hilo unadhani kwa upande wako kuna shida kwenye maandalizi katika elimu yetu kuanzia wataalamu wanavyoanza kusoma mpaka wanapofikia hatua hiyo kufanya mitihani ya kuingia kazini?
Tunasema changamoto haziwezi kuepukika, ndugu Goodluck. Changamoto zipo kwa maana ya kwamba kama nilivyokuwa nimezungumza mwanzoni, ili mtu a qualify mwisho wa siku lazima umpime alichofundishwa kina potential, kwa maana kwamba ndio maana mwanzoni anapata knowledge, lakini mwisho wa siku mitihani hii inapima competence. Competence, it will never lie. Kwa maana kwamba itachanganya knowledge uliyoipata, itachanganya ile skills, maana yake mafunzo ya vitendo, lakini itachanganya na attribute, namna unavyo behave au unavyo act, unavyokuwa unatoa huduma.
Yes.
Kwa hiyo hiyo competence ndio kipimo cha mwisho, na ndio maana tunasema hii mitihani ni very potential katika kuwachuja hao wataalamu wetu. Sasa tunarudi ya kwamba huku maandalizi yapoje?
Yes.
Kwa hiyo itakuwa kama tunafanya, kwa sababu maandalizi yasipokuwa mazuri huku mwanzoni, output haiwezi kuwa nzuri. Kwa hiyo ni lazima tukae chini tuangalie ni wapi tumekwenda au tunakwenda tofauti kidogo, ambako kunatupelekea sasa kuwa na product ambazo 50% inaonekana ni mass failures. Kwa hiyo turekebishe. Tunatambua kabisa wataalamu hawatoshi. Bado tuna gap la 52% la wataalamu wa afya. Kwa hiyo wanaodhalishwa ni kweli wanatakiwa wakakave zile nafasi. Lakini pia hatutaki tupeleke watu imadi ni wataalamu.
Yes.
Lazima tupeleke watu ambao wako qualified. Lakini wawe qualified kwa maana ya kwamba wawe qualified kwa maana kwamba wawe na uwezo wa kumhudumia mgonjwa na kuokoa maisha yake. Kwa lazima tutengeneze, lazima tuangalie, okay, sasa tunachukua wanafunzi ambao wako very qualified, ambao wamefaulu mitihani yao ya form 4 au mitihani yao ya form 6 kwa masomo ya science. Lakini tuangalie tunaajiri walimu ambao wanakizi vigezo vya kufundisha.
Yeah.
Ninaposema walimu wanakizi vigezo vya kufundisha, maana yake mabaraza yetu haya ya taaluma yananielewa namaanisha nini. Lakini pia tutengeneze mazingira. Mwanafunzi hatuwezi kupita kwa maana sasa atapenetrate, lakini mwisho wa siku kule atafika atakutana na kigingi, kwa sababu lazima kama anatakiwa hatua yake kupita skill lab, manake maabara ya vitendo, ni lazima apite maabara ya vitendo. Hiyo haina siasa. Kama anatakiwa apite kwenye wanaita simulation lab, ni lazima apite kwenye simulation lab kwa mazingira ya kumexpose kama eneo la hospitalini, afanye practice ili aende. Sasa umemfundisha darasani huyu mgonjwa namna ya kumwekea mrija wa chakula mgonjwa. Sawa? Ameangalia na kwenye amemfundisha theory, unatakiwa mgonjwa umposition vipi, upime engo vipi ili kusudi mrija ufike na mgonjwa aweze kupata chakula kama hawezi kujisaidia kupata chakula mwenyewe, si ndio? Hiyo ni theory, maana ataona na kwenye video, lakini anakwendaje ku practice? Hiyo ni skills nyingine, anafanya zile hands on. Kwa lazima apitie humo. Kwa tukipita humo, maana mwisho wa siku lazima huyu mwanafunzi atafaulu tu kwa sababu amepitishwa hatua zote. Nakumbuka kila anapotoka hatua moja hatua nyingine kuna kitu tunaita vyuo tunaita ni assessment. Yaani kabla hajatoka hatua ya kwanza maarifa, anapoenda kwenye practice unamuassess. Anafanya, una checklist kwa assess. Hatua moja, mbili, tatu amequalify. Huyu anatakiwa aendelee hatua inayofuata.
Kwa maana yake kumbe mwanafunzi hawezi kufeli kwa sababu hizi hatua zote zinakuwa assessed step kwa step mpaka inafika hatua ya mwisho.
Jambo ambalo linafanyika halifanyiki kwa sasa hivi.
Niseme linafanyika kwa kiasi. Linafanyika kwa kiasi na utaona hizi data ndo zinakuambia kwa nini zinafanyika kwa kiasi. Kwa maana kwamba hao kwa mfano kama 49% wamefaulu, maana yake tunaamini kabisa mazingira waliopitia yako very qualified. 51 maana yake bado kuna gap, tunataka tufanye nini? Tufanye marekebisho. Lakini naungana mkono na baraza kwa sababu imeweka vitu kama hata wanapoingia wale wanaobahatika kwenda makazini sasa wawe na vitu wanaitwa CPD kwa mfano.
Ndio.
Kwa sababu ili apatiwe leseni, ile leseni niseme labda nianze kidogo, ili leseni inamsaidiaje? Hii leseni maana yake ya kwanza inamfanya mwanafunzi aonekane yuko competent kumhudumia mgonjwa. Lakini leseni hii inakuwa ni kibali cha yeye kwamba afanye vitu katika legal framework, kwa maana kwamba hakimhudumia mgonjwa hasababishe madhara kwa mgonjwa. Kwa hiyo inakuwa ni kama tahadhari. Tunakuamini kwenda kumgusa mgonjwa, lakini when you are doing the negligence to the patient utakuwa nini? Utapata matatizo au utapata changamoto ya kikazi.
Yes.
Lakini hii leseni tena inakupa kibali cha wewe kwamba ni lazima uji-update. Lazima uendelee kusoma kwa sababu ujuzi ulioupata darasani ukapita mtihani, lakini umeingia kwenye mgonjwa. Teknolojia inabadilika, magonjwa yanakuja mapya kila siku, huduma tunajifunza kila siku. Manake hata ukiwa kwenye field lazima uendelee kusoma. Manake ile leseni inakupa update. Kwa hiyo utaona umuhimu wa leseni hii. Lakini leseni ndio kibali cha kwamba hata unapotaka kwenda kufanya kazi nje ya nchi, watajiuliza nchini kwako hapa uliqualify kuwa muuguzi? Sahihi, maanake ili uje kufanya kazi Kenya, ukafanya Marekani, ukafanya Ukraine, ambao watu wauguzi wengi sasa wanatoka kwenda kufanya kazi nje za nchi. Hii leseni inakupa kibali. Kwa hiyo maanake huu mtihani wa kumpatia mtu leseni ni wa muhimu kuzingatia, ili kusudi huyu anapopata leseni iwe inaendana na thamani ya ile leseni yenyewe. Kwa hiyo tuboreshe tu mazingira yetu ya mafunzo ya haya wanataaluma.
Sawa sawa, tumalizie mjadala wetu sasa na kupata mapendekezo yenu ya jumla kwamba nini kifanyike kuondoa changamoto hii. Kassim Ititi kwa sekunde ama dakika moja moja kwa kila mmoja. Tuanze na Kassim Ititi kisha tumalizie hapa studioni. Kasim, kama bado upo. Endelea.
Kwa upande wa wanafunzi wa upande wa sheria, sababu ya mwisho kabla sijaenda kwenye mapendekezo ni sababu ambayo pia imekuwa ikizungumzwa, kwa maana ya kwamba kuna pia sababu kutoka kwa wanafunzi wao wenyewe. Kwa sababu sheria ni fani moja ambayo ni pana sana na ambayo vitu vinatokea siku hadi siku. Kwa hiyo ni sababu inakuja kwamba wanafunzi wa sasa hivi kidogo wamekuwa wavivu katika kusoma ili kuweza kuendana na mazingira ya sasa hivi, kwa sababu sheria zinatungwa kila siku, marekebisho yanatokea, lakini pia changamoto zinatokea ambazo zinahitaji pia utatuzi. Kwa katika mazingira kama hayo, wanafunzi wanashindwa kuendana na hiyo kasi kiasi kwamba wanakuwa wako nyuma ya vitu na kutokuelewa nini ambacho kinatakiwa kifanyike, naye inakuwa ni sababu ambayo inachangia kufeli. Sasa ni wanafunzi wenyewe pia kuongeza jitihada katika kupambana na masomo ili kuhakikisha pia wanafanya vizuri. Tukienda kwenye nini kifanyike, lazima turudi kwenye undergraduates, kwa maana ya kwamba kwenye shahada za awali, kwamba lazima kuwe na uniform kwa vyuo vyote ili wanafunzi hawa wanapokwenda law school wawe na uelewa katika daraja linalofanana, wameandaliwa katika vile viwango ambavyo vinatakikana.
Unavyosema uniform, yani maana yake kuna mfanano, maana mtu mwingine anaweza kafikiri sare zile za kuvaa.
Kuwe na mfanano katika syllabus au mtaala.
Yeah, mtaala ndio.
Ndio, lakini pia hawa wanafunzi pia kusiwe na nadharia sana, yani wawe pia waanzie vitendo huku, ili wanapokwenda law school iwe ni mwendelezo, isiwe ni jambo jipya. Hiyo ni moja. Lakini mbili, ishu ya kifedha lazima pia hii litatuliwe, kwa maana ya kwamba sasa hii ni swala la serikali kuangalia namna ya kuwawezesha hawa wanafunzi hata kwa kiwango cha malazi, kama hawawezi kupatiwa, kwa maana ya kwamba ada pamoja na kiwango cha malazi pamoja malazi na makazi. Kwa hiyo nafikiri ni swala ambalo likifanyiwa kazi linaweza likasaidia. Pamoja na vitu vingine pia miundombinu.
tuseme teaching facilities, kuongeza manpower kwa maana ya wakufunzi, kuwa na library za kisasa zenye malighafi au mahitaji yote ambayo yanatakikana. Nafikiri hayo yakifanyika, basi tutapunguza kiwango cha kufeli kwa wanafunzi wa law school kama sio kuondoa kabisa hilo tatizo.
Naam. Sawa sawa. Nakushukuru sana Kassim Ititi, na kwa nukta hiyo pia tukuruhusu uendelee na majukumu mengine. Najua kwa ofisini hapo. Asante sana kwa kutupa mchango wako katika mjadala wetu siku ya leo.
Asante sana Bwana Goodluck, ni kukaribisha sana Victory Attorneys and Consultants.
Nashukuru sana, shukrani. Nitakuja hapo kupata ushauri wa kisheria. Tuzungumze pia hapa na naibu katibu mkuu wa TANNA, afu tutamalizia na rais wa madaktari. Karibu.
Asante sana. Mimi ombi langu kubwa sana, kwa sababu hili swala ni swala letu kama taifa. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kuhakikisha kwamba wale wanaodairiwa wanaendana na mtaala uliopo.
Yeah.
Hiyo ni swala muhimu zaidi, lakini pia ni kuangalia maboresho kwenye namna ya kuwa expose muda wa kutosha wa mafunzo kwa vitendo kwa hawa wataalamu ambao tunawaandaa. Lakini kitu kingine cha muhimu zaidi ni kwamba tujitahidi. Najua serikali imefanya vitu vingi sana, lakini jambo kubwa ambalo nikitoka hapa bila kutoa hizi fadhila nitakuwa sijatenda haki kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwamba imetoa ufadhili hasa kwenye hivi vyuo vya kati ambao hawa ndo technical zaidi kwenye hizi huduma za afya pia. Kwa hiyo wanalipiwa almost karibia 100% ya kila kitu kwenye masomo yao. Kwa hiyo manake basi kwa mkono huo uliotumia iboreshe maabara za vitendo mashuleni, lakini pia kuweza hata kutoa fursa ya kuongeza ajira kama alivyokuwa amezungumza, kama ulimfuatia daktari mwanzoni, kwamba tunasema huyu mwanafunzi unapoanza kumfundisha darasani hatutegemei mwalimu yule akabadilike kule clinical areas. Ndio maana mwanafunzi anashindwa, anajiconfuse. Anayenifundisha darasani na muda mwingine anayeenda ukipata kwenye hospitalini, how does it differ?
Yeah.
Yani kukopu ni ngumu sana, lakini mwalimu huyu inabidi atoke naye darasani, aende naye maabara skills and then aende naye hospitalini.
Yes.
Kwa hiyo sasa kwa nini nashindwa kujigawa? Ningeweza kueleza hapa, ningetumia hata siku nzima, kwa sababu mwalimu anakuwa yuko very congested. Kwa sababu kwa mfano kila somo la kwa mfano kama semester ya kwanza muuguzi ana masomo 7. Kila somo lina component zaidi ya 7 ya kulipima kwa huyu mwanafunzi. Maana kwamba afanye mtihani wa kawaida, afanye mtihani ambao unatakiwa usaishe wa vitendo, lakini aandike case study ya kwenda kumchukua mgonjwa kumcrack, alafu uipitie usaishe, lakini umsimamie muda mwingine mtihani wa kupresent. Kwa hiyo unaweza kaona hii kwa mwalimu tu hatoshi, kwa maana yake ni kuingiza idadi ya wakufunzi ili waweze kukopu na idadi ya wanafunzi waliopo ili tuweze kupata hii. Lakini kikubwa zaidi ni kuiomba mamlaka, baraza sisi limepewa na nini, waweze kufanya close supervision kwa hivi vyuo ambavyo vinaanzishwa kuona vinakizi vigezo. Kwa kuzingatia hayo tunaweza tukasababisha, tukafika hatua fulani.
Sawa sawa. Sawa, tumalizie na rais wa madaktari.
Asante Goodluck. Kwanza hii mitihani sio kitu kigeni. Kwa wenzetu wameanza kufanya mitihani miaka mingi. Kwa sisi tu tumechelewa kuingia kwenye utaratibu. Na mfano mzuri tu ni hapa Afrika Kusini. Mimi hapa niko kwenye field kwa zaidi ya miaka 10. I tell you, nikitaka nikafanya udaktari wangu South Africa, nikifika tu watanifanyisha mtihani. Pamoja na kwamba nina hiyo board of knowledge na experience ya miaka 10.
Yeah.
Kwa ni kitu hatuwezi kukiavoid kwa ajili ya checks and balance. Lakini nini kifanyike? Mwanzoni hapa labda sikusema, pamoja kuwa ni rais wa chama cha madaktari, lakini ndo mwenyekiti wa kamati ya usajili na mitihani ya baraza. Kwa hiyo watarajali wote wanaofanya mitihani wote lazima wapite, na mimi lazima niwaone. Na mimi ndo kamati yangu ndo inasema hawa waende au wasiende baada ya baraka za baraza. Sasa nini kifanyike? Tuna maeneo ambayo tunafikiri yakifanyiwa kazi yanaweza yakapunguza hizi changamoto. Moja, mwenzetu wa Law School amesema tuwe na unified curriculum, na nafikiri kuna hiyo process kwamba tuwe na mtaala mmoja kwa vyuo vyote. Hii ni kwa madaktari wa ndani.
Yes.
Kwamba wote watafundishwa kitu kinachofanana. Kwa maana yake hata upimaji utakuja kupima kulingana na kile walichojifunza ambacho ni kinafanana kwa wote. Kwa wale wa nje kuna kitu ambacho tunapendekeza. Kuna certificate inaitwa No Objection Certificate ambayo inatolewa na tume ya vyuo vikuu.
Yeah.
Kwa wale wanaoenda nje lazima waje kwenye baraza la madaktari ili waambie wewe una vigezo, We hauna vigezo kabla hajaenda kwenda kusoma nje.
Kusomea.
Ukifanya hivyo utakuwa umewachuja watu wengi sana ambao walikuwa wana flip wanaenda nje kwenda kusoma, wakirudi wanapata changamoto.
Yeah. Okay.
Sasa ukifanya hivyo utakuwa umepata majawabu ya wanaosoma nje na wanaosoma ndani. Lakini otherwise hii mitihani ni muhimu sana na ni vizuri sana kwa ajili ya kuwalinda Watanzania ambao ndo basically ndo tunawatumikia.
Nashukuru sana kwa maoni yako daktari, Dr. Deusdedit Ndilanha, Rais wa Chama cha Madaktari MAT. Asante sana kwa kuja.
Asante.
Na kushukuru pia kwa kuja Stephen Brown Mwakilulele, naibu katibu mkuu wa Chama cha Wauguzi Tanzania, mkufunzi pia wa afya, chuo cha afya Kibaha.
Asante sana pia. Kibaha.
Asante sana.
Asante sana.
Na tulikuwa pia na Kasim Ititi, mwanasheria na wakili pia ambaye tumeshamuaga tayari. Nakushukuru sana kwa kuwa nasi na tunaendelea na matangazo haya, tutarejea baada ya mapumziko.